Sawa sana kwenye kisima, wote tunaenda kuchota maji, si ndio? Hapa tunakuja kuchota baraka za Mungu. Kinachotakiwa katika hili jengo, amezungumza, sio kanisa, hili ni jengo. Pata nafasi yako mwenyewe, hata kama mchungaji yupo hayupo, hili jengo ni la kwako. Njoo piga magoti hapa, kinywa chako kitamke maneno, atakusikia. Ndio maana nimeandaa mafungu nikiwa na maana kwamba hawa wazungu wanasema wana go ahead ya kwenda mbinguni hawa. Sio kama mnajua. Leo hivi Kristo akipiga hapa pap, hao wanatuacha hao. Biblia imetamka. Wenyewe ni kupasua tu anga. Lakini mimi na wewe tutalisogoa goti la kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nani amenielewa? Asante kunielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna kitabu kimoja ambacho Mungu anakipenda. Ana upendeleo nacho. Hiki kitabu kinaitwa Mithali. Mithali ina vitabu 31. Ikiwa na maana kwamba tarehe 1 unatakiwa usome Mithali 1. Tarehe 2 usome Mithali 2. Leo tarehe ngapi leo? Kwa hiyo leo unatakiwa usome Mithali 17. Na katika Mithali 17 tafuta kifungu kidogo tu ambacho utakiona kwamba wewe kitakubariki. Hicho kifungu kikubariki, kikushike, kikuongoze kwa siku ya leo. Sasa mimi naongoza hicho kitabu leo katika mstari wa 13. Aliyefika asome. 17, 13.